Mughwai Lissu, makamu mwenyekiti wa chama chetu Bara na rais wa mioyo wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu John Mnyika, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu pacha wangu Bara, Mheshimiwa Benson Kigaila, Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mapokezi ya Mheshimiwa Lissu, waheshimiwa viongozi, wajumbe wa kamati kuu, wapiganaji wenzangu, wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum Temeke. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania. Mheshimiwa mwenyekiti na Mheshimiwa makamu, mimi ninaweza nikawa miongoni mwa watu wenye furaha kubwa sana. Mara ya mwisho tuliachana katika ardhi ya Tanzania tukipigania uhuru wa kweli, haki za kweli na maendeleo ya Watanzania wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tulizunguka kata, tulizunguka majimbo, tulizunguka mikoa, tulizunguka bara na Tanganyika kuwaeleza Watanzania nini tutawafanyia pale ambapo wangekuamini wewe kuwa rais wao na wangeniamini mimi kuwa makamu wa rais wao katika kuyabadili maisha ya Watanzania. Naomba nikukaribishe sana nyumbani. Nafasi yako ya urais nimeikaimu kwa miaka miwili kwa uvumilivu mkubwa, kwa hekima kubwa, kwa busara kubwa, kwa utulivu mkubwa. Leo ninapokukabidhi ofisi yako ikiwa salama salmini, Bunge la Wananchi likiwa limeimarika, ilani ya chama wa Tanzania wameendelea kuielewa. Nina furaha kubwa sana. Karibu nyumbani, karibu nyumbani, karibu nyumbani sana. Uwe na amani, uwe na furaha. Watanzania wanakusubiri, sisi tunakusubiri. Sasa aluta continua. Mengi yameendelea, ninaamini tumekuwa tunazungumza na kushauriana na chama. Utaendelea kuyapata na utaendeleza na kuongeza nguvu yako kwenye yale yanayoendelea, ili kwa hakika 2025 twende kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na tume huru itakayozalisha madiwani wa halali, wabunge wa halali, rais wa halali. Twende kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na katiba mpya yenye uwezo wa kujilinda, kuiepusha nchi hii na aina yoyote ya udikteta, aina yoyote ya mabavu, na hilo linawezekana. Mungu anatupenda, Mungu anakupenda na Mungu bado yuko nasi. Asanteni sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.